Asante sana kwa kupokea tena Alobo Vibes TV, they call me 911. Sikia leo bwana, nipo sehemu fulani very amazing sana, lakini tumechill kidogo na huku pembeni nina the CEO, alafu huku nina muhusika mwenyewe huyo hapa sasa ndani ya Underground 117. Asante sana kwa kutuwakilisha, ila kwa sababu ni mwanafamilia mpya, basi atajitambulisha kwa majina na 1 2 3 ili tuweze kwenda kumfahamu. Ila huyu hapa, huyu mnamfahamu sana, sina haja ya kujitambulisha na yeye, ila huyu hapa ataongea majina yake. Yani aje?
Fresh.
Maka utamu unyama.
Kama. Yeah.
Sasa nataka watu kidogo waweze kufahamu wewe ni nani, kitu kama hicho.
Mimi naitwa Dogo Zuu from the Star Girls Karibu Social.
Okay, from the Star Girls Bisoshi. Okay, siku za hapo awali kuna video mliwahi kutoa ikikuonesha wewe na the CEO hapa mkiwa kwenye mandhari fulani very amazing sana, lakini sijakariri vizuri jina. Achana kwanza na ile nyingine ambao mlionekana mpo kwenye maisha ya kawaida, lakini kuna ile nyingine ambayo mpo kwenye hali kama vile kina Nigeria hivi hivi. Ile ilikuwa video yako ngapi?
Ya pili.
Video ya pili.
Yeah.
Kwa umeshaanza kazi sasa hivi imekuwa video ya pili.
Amna.
Ya ngapi?
Kama saba hivi.
Okay, video 7 zimeweza kusababisha. Okay, labda kwa haraka haraka ni kipi zaidi sana kilichokuaminisha kwamba unaweza sana kwenye sanaa ya muziki?
Mimi kama mimi tu nimejiaminisha kwa mimi naweza.
The first time tunamuona rapper, lakini pia ni sometime unaimba kama solo, inakuwaje?
Ndio style yangu.
Mpya kabisa. Anyway, turudi kwa mshikaji hapa, wewe mzee.
Shwari.
Kama unyama.
Niko poa. Yes.
Naona leo umepigia Al Akbar.
Baby boy. Unajua tena mzee.
Mzama unyama.
Yes.
Anyway, katika zile fununu fununu za kule chini babu, usijue hata mimi mbea.
Fununu za sehemu gani?
Inasadikika yeye na Bimdoda hapa eti mnatoka kimapenzi.
Unajua ni watu na watu kama wanaongea tuheshimu maamuzi yao. Yes. Kwa hiyo mimi naheshimu kile watu waga wanaongea.
Wago nasema kila siku ni mtu wa matukio. So imekuwaje? Maana ilinikuta DM kabisa eti wewe mwanangu fanya mpango muulize 911 sogea kwa yule mshikaji muulize wewe inakuwaje, inasadikika ina Bimdada hapo pembeni yetu aliendaga Kigoma chini chini.
Na Kigoma ufa nini? Ila tuseme tu kwa sababu watu waga wanapenda kuzungumza, tuache watu wazungumze. Tuwape muda, lakini mimi sitaki niwape jibu tu kwamba ni hivi au ni hivi. Mimi naacha tu wenyewe wajipe majibu na wamalize wenyewe.
Okay. Yes. Lakini kwa wewe hauna maneno kabisa.
Sina lolote la kuambia.
Unasema
Hata nikisema mimi si mtongozi, watu watasema na mtongozi. Sioni lolote, kwa hiyo niwaache tu wenyewe watajua wenyewe watakavyojijaji wenyewe.
kwenye moja ya status zako ulipita pale nikapitia nikasema mshikaji vipi, mbona kama vile imekuwa baraka tele nini na nini unyama.
Okay, natoka.
Achana na hilo taula. Katika mle katikati katika kupitia status zako kuna sehemu moja uliposti ukaandika ila Dogo Zuu. Mkiniambia ni wewe hapa na wao imepoa.
Dogo Zuu. Niliandika Dogo Zuu. Mimi nilikuwa unajua tulikuwa tumefanya kazi yote na kazi yetu sasa hivi nilikuwa natoka. Kwa hiyo nilikuwa tu namsifia kwa sababu alifanya vizuri kwenye ile kazi.
Okay, kuna ile kazi pia ambayo mlionekana pale katikati mmevalia kama vile uniform fulani hivi, red red nini. So pale kuna ile kiss babu. Ile iko halali sana.
Tuko kwenye kazi pale.
Maana aliongea watu eti hamna.
Ni kazi na yeye ni mwanamke na mimi mwanaume na ile ni kazi, watu wajue hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sasa wasingekuwa wanawake wawili wapigane kisi. Lazima wewe mwanamke na mwanaume ndio wapigane kisi. Kwa hiyo na tena ni kazi.
Naweza kulingana na yale malengo alivyokuwepo ya wimbo ndio ilifanyike vile.
Sio maana nimekwambia ni kazi bro.
Ila sawa sawa ni sawa sawa CEO kukiss na mfanyakazi wake.
Ni sawa tu, kwani shida iko wapi?
Nje na kazi je?
Mbona hata hao mademo mavisi ndio watu tunachukua tunafanya nao tunawakisi. Kwani wenyewe ni ruksi?
Hatusema wale wanaweka si kazi, lakini ni msanii wako tu.
Ndio hivyo bro, inaruhusika cause ni kazi. Pale simchukulii kama msanii wangu, ni ile ni kazi.
Anyway, wacha kwanza nirudi kwa Bimda. Okay, Zuu kama Zuu. Kazi nyingi sana unapiga na unafanya kazi nzuri sana na unasifika kwa uzuri vile vile, lakini pia changamoto za hapa na pale unazopitia. Hivi tuchukulie mfano CEO anakuja kudate na wewe, imekaa poa? Iko sawa sana CEO kudate na msanii wake kama vile ilivyokuwa kwa Shani na swala lingine kama vile iko poa sana hii.
Mimi sijui.
Unajua kivipi sasa?
Kamuulize.
Yeye huko ashajijibu kivyake, maana wewe ulikuwa utosikii.
Kwa mimi ndo date nao, yeye ndo date nao.
Inategemea, labda wewe unaweza ukawa ni mmoja, maana kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mlitoka mkatoka mkaenda sehemu na mlivyotoka huko kuna mengi mliyofanya. Unajua tena wambea waliniletea na waamini.
Hamna. Ni uongo. Akabasi kwa waulize wao.
Mimi siwezi kwenda kuuliza wao kwa sababu walinithibitishia.
Hamna.
Mimi naweza kukwambia kwa tu kwamba ni uongo.
Okay, tuangalie basi swala la kazi. Okay. Ni changamoto gani zipi unazopitia zile kwenye kazi nini? Kazi kama kazi unapitia changamoto zipi?
Mimi nikiangalia sijapata changamoto yoyote. Yeah.
Una uhakika kabisa kwamba wewe bado ni still on top, kwamba ni wewe mwenyewe tu msanii wa kike sasa hivi unaweza ukapindua wengine?
Sijui sasa. Kwa sababu wanaoniangalia ndio wanajua.
Wanaokuangalia ndo wanaojua. Okay. Maybe tutarajie kipi zaidi sana 2023 kutoka kwako?
Mambo mengi sana ambayo tunayaandaa Kirui. Yeah, kwa hiyo kuna mabadiliko tunayafanya.
Leo nimekuta mnapiga system ya taarabu, imekaa sawa hii?
Imekaa sawa kwa sababu ukiangalia kwanza hiyo kwanza ni tumebadilika, tumetoka kidogo kwa sababu ukiona hapa kambini ya kunaga wimbo ambao ushawahi kufanyika wa kitaarabu. Kwa hapo hivyo muoke kwanza hiyo kwanza ni cha kwanza. Yeah.
Mimi naipa 5 hiyo.
Bado msubiri saa nyingine saa ambazo zinakuja za kitofauti zaidi.
Singeli.
Singeli si kawaida paka kambini zinapigwa. Yeah.
Okay. Maybe unaweza ukatuambia shemeji kwa haraka haraka anaitwa nani?
Hamna.
Kuna vijana hapo single wanakuangalia hapa.
Mimi sina shemeji. Mimi nipo single.
Au ile michambo ya kwenye kazi na ipo hadi kwenye real life.
Hamna.
Ila isadikia kuna mmoja mtu wenu pale anatoka na msanii mwingine. Unajua mimi pale ninapofuatilia sana baba.
Nani?
Ni sijui ni Feti sijui nani alikuwa anatoka na King Kemani au ilikuwa promote tena hiyo.
Kauliza sasa wenyewe.
Wewe unaweza kaniambia, si unaniibia tu pale.
Nakuibiaje na kasi mwenyewe yule pale unamuona?
Yeye nitafuatana naye baadaye inbox.
Ya ukifuatana naye ndio sasa utamuuliza kama ni kweli una date na Kinko au vipi.
Ndio shabiki ombea lakini.
Hamna.
Sio ombea. Upendi.
Sipendi.
Acha nitakuja kwako wewe. Mwanangu, umepoa sana au bado unafikiria sheria?
Hamna, nipo tu.
Okay, labda ni changamoto zipi ulizopitia kwenye ile video ambayo mliendaga ile siku ile mkawa mnashoot pale kwenye maji na vitu kama na vile nini, take tofauti tofauti, changamoto zipi mlizozipitia pale katikati?
Video ilikuwa kawaida sana, kwa hiyo sina changamoto yoyote. Kwa ilikuwa kawaida, kwa changamoto zinanitokeaga kwenye video zile kama ni kubwa, mnafika muda usiku wapi na nini na nini. Lakini ile pale ilikuwa video ya kawaida sana, nishafanyaga video kama zile nyingi sana, kwa hiyo sina changamoto yoyote.
Okay, gharama labda ilifika mpaka kwenye, haikufika kubwa sana gharama au kama kawaida yako?
Video ni ya gharama ndogo, lakini tuseme tu ni ya gharama ndogo. Yes, nikisema.
Mi sina la ziada zaidi sana kusema asante sana kwa muda wako ambao ulinipa, na mimi kama mimi 91 kama 911 nimeweza kuja kulisababisha. Tupo sehemu fulani very amazing sana, tulikuwa kwenye shooting fulani na mwanangu wa Faida 255, baadaye atakuletea matukio yote yaliyokuwa yamejiri hapa. Lakini pia usisahau 44411, asante sana kwa udhamini wako mnene. Lakini pia mzee mzima anayeitwa 254 Lakshabadi, asante sana the designer. Lakini pia asante sana kwa mzee mzima 121 Moze 5G4, metisha sana. Alobo Vibe ni fahari yetu sote. Naitwa 911, bye bye.